Jack na Eni ni ndugu wa damu kabisa, yani mtu na dada. Leo amehamia katika nyumba moja mpya kabisa, wanataka wakae hapa. Dakika chache baadaye anakuja jirani, anauliza, hivi nyinyi ni wanandoa eh? Eni kwa kuwa ameshindwa kujibu akasema ndio, sisi ni wanandoa wapya. Jack kusikia hivyo anafurahi sana akiwa ndani, hivyo anatoka nje na kumpa zawadi jirani kwa kuwa ameuliza swali kama hilo. Kisha anavyoingia ndani, Jack anamkumbatia dada yake, kisha anataka kumkisi. Dada yake anamzuia, hapana. Kiuhalisia ni kwamba Eni ametokea kumpenda sana kaka yake na kaka yake anampenda sana Eni. Wamekuwa wakiishi pamoja toka wakiwa wadogo sana. Baba yao na mama yao wanakaa mbali sana, wanafanya kazi mbali sana. Hivyo toka wakiwa wadogo, Eni amekuwa akiwajibika kuchukua uangalifu wa kaka yake. Anamfulia, anamfanyia majukumu mengi sana, na kaka yake amekuwa akimtegemea sana Eni. Hivyo Eni mara nyingine anakuwa akijaribu kunusa harufu ya kaka yake, nguo za kaka yake. Anapenda sana harufu, huwa anasema oh, ni nzuri. Wakiwa pamoja walijaribu sana kujiwekea mipaka, wakila pamoja, wanafurahi pamoja, lakini wanajiwekea mipaka wakiheshimu kwamba wao ni mtu na kaka. Basi Eni alitokea sana kuvutia na alikuwa akifurahia sana kukaa na kaka yake. Alikuwa anafurahia akiona kama dunia nzima ameimaliza. Basi siku moja kaka yake alikuja na rafiki yake wa kike hapa. Rafiki yake wa kike alionekana kufurahi sana, lakini Eni alijisikia vibaya sana kumwona yule, akijua kwamba labda ni mpenzi mpya wa kaka yake. Hivyo alikaa hapo chini akiwa mnyonge sana. Alikuwa anawaza sana, hivi kaka kashapata demu? Basi alikuwa anajisikia vibaya sana. Baada ya muda fulani akawa anapeleka chai kule ndani, lakini alipofika mlangoni alikuwa anaogopa akiingia humo ndani atawakuta anafanya mambo ya ajabu. Hivyo akawa ameganda mlangoni. Lakini baadaye akafikiria, akajipa moyo, akafungua mlango kwa ujasiri na kuingia ndani. Anapoingia ndani anakuta hakuna chochote kile kinachotokea, wanatabasamu tu na kumwangalia. Basi bidada anafurahi sana. Hata hivyo, baada ya kuwa wameondoka yule mwanadada, Eni alikuwa anatamani sana amuulize kaka yake labda kama yule ni mpenzi wake, lakini alikuwa anaogopa pia. Basi alipofika shule akawa anamwambia rafiki yake kwamba kaka yake alimleta mwanamke pale, lakini rafiki yake alikuwa anamwambia mbona hakuna kitu cha ajabu. Lakini Eni alikuwa anajisikia vibaya sana, hasa akiwa shule akimwona kaka yake anacheza cheza na wasichana wengine. Alikuwa anajisikia vibaya sana kwa sababu yeye ameshakufa na kuzama kwenye penzi la kaka yake. Toka ile siku Jack alivyomleta mwanamke pale nyumbani, basi Eni kila akirudi nyumbani na kuangalia nyumba yao anakumbuka ile situation na kutamani labda asitokee mwanamke mwingine kukaa karibu na kaka yake zaidi yake yeye, akihofia huenda atapendana na mwanamke mwingine afu yeye atamsahau. Basi Eni anavyorudi nyumbani anamkuta kaka yake amelala. Anakuja anakaa pembeni yake, anamwangalia kwa jicho la kimahaba, akimtamani sana kaka yake. Kisha hisia zake zinamtuma amwambie kaka yake ukweli. Basi anafungua mdomo wake na kutaka kumwambia kaka yake, kaka, nakupenda. Nakupenda kaka. Wewe ni mwanaume pekee ambaye mimi namtaka kwenye hii dunia. Basi kaka anamchapa tu na tabasamu, alafu ajibu chochote, anamwekea mkono juu ya kichwa chake. Basi binti ananyanyuka kwa aibu na kutoka aje nje. Baada ya kile ambacho kilikuwa kimetokea jana usiku, basi leo Eni anamwambia kaka yake kwamba yeye ana mpango wa kuondoka na kwenda chuo kingine. Kaka yake anashtuka sana. Kiuhalisia ni kwamba hao watu wawili hawakuwahi kutengana kamwe, kwa sababu toka wakiwa wadogo wanaishi pamoja. Basi kufuatia hivyo, siku inayofuata basi Eni unabidi aanze kumfundisha kaka yake baadhi ya majukumu kama kuosha nguo, kuosha vyombo, kufua na majukumu tofauti tofauti, ili hata akiondoka kaka yake aweze kujitegemea. Maana toka wakiwa wadogo kaka yake hajawahi kujitegemea kwa chochote, kila kitu anafanyiwa na dada yake. Basi anamfundisha fundisha vitu vingi sana, lakini hofu ya Jack ni kwamba sio kwamba hawezi kuishi peke yake, lakini hawezi kuishi bila Eni. Baada ya hapo Jack anakuja anamwandalia chakula dada yake kwa mara ya kwanza. Leo Jack anapika. Chakula ni kibaya, lakini dada yake anamsifia. Kiuhalisia huyu jamaa hajui kupika kabisa, yani amepika chakula cha ajabu. Ameshindwa hata kutenganisha kati ya chumvi na sukari. Kwenye chakula ametia sukari badala ya kutia chumvi.
Baada ya kuwa amemfundisha Jackie kila kitu, kuosha nguo, kupika na kila kitu, leo anapokea simu kutoka kwa mama yake. Mama anamwambia kwamba hatakiwi kuondoka, maana inabidi achukue uangalifu juu ya Jack kwa sababu Jack hawezi kujiangalia mwenyewe. Kiuhalisia ni kwamba huyu mtoto amekuwa akiishi mwenyewe sana. Mama yao amekuwa hampendi hata kidogo, yaani hajali kuhusu yeye. Mama amekuwa akijali tu kuhusu Jack. Hata akiwa na majirani, mama mara nyingi alikuwa akimsifia tu Jack. Alikuwa hajali kabisa kuhusu huyo binti yake. Kiasi cha kwamba huyu binti alianza kujifikiria labda huyu mama kuwa mama yake wa kumzaa, ndio maana alikuwa akimfanyia hivi. Siku ya leo Jack amepata tour, yani club tour. Watu waliosoma wanaelewa, sijui famous, sijui nini. Basi leo inabidi atoke. Anavotoka akiwa njiani na washikaji zake wanaelekea huko kwenye tour kwa ajili ya kwenda kutalii vitu kama hivyo na kujifunza vitu vingi. Jack anaamua kusimama na kurudi mara baada tu ya kuwa amemkumbuka dada yake na kuhisi dada yake atakuwa mnyonge peke yake. Hivyo anakimbia anafika nyumbani, anamkumbatia dada yake kwa nguvu. Basi muda huo huo mara anakuja jamaa mmoja hapa. Anafika anamwangalia Jack kwa hasira sana na kumvamia, anamvamia na kumpiga ngumi Jack kwa hasira. Baada ya kuona huyu jamaa anaweza akamuua kaka yake, basi Ani anachukua spray yenye pilipili anamwagia jamaa usoni. Jamaa basi anabaki analialia tu hapa. Kumbe kiuhalisia ni kwamba huyu jamaa alikuta Jack ana picha za demu wake, hivyo akafikiria kwamba labda Jack anatembea na demu wake. Hivyo baada ya kuona kama demu wake anamchiti na Jack, akaamua amvamie Jack ili ampige amalize hasira zake. Baada ya muda, Ani alikaa peke yake akikumbuka ile situation alivyokuwa anapambana kumsaidia kaka yake. Hapo aligundua kwamba kakake ni mtu wa muhimu sana kwake. Basi siku moja Ani leo anasema siku yake ya kuondoka imefika. Hivi kakake akawa anampeleka na kumwambia kwamba atavyoondoka awe anahakikisha kila weekend anafika. Dada yake alikubali akasema atakuwa anafika. Baada ya miaka miwili, Ani hakuwahi kurudi hata siku moja nyumbani, kiasi cha kwamba Jack alikuwa mnyonge sana. Yaani aliacha pengo kubwa sana kwenye maisha ya Jack kwa sababu muda wote alikuwa akimkumbuka. Basi baada ya kuhitimu masomo yake ya chuo, Jack alipata kazi kwenye kituo fulani cha TV, yani television kama ITV au wapi. Na baada ya kumaliza kazi zake za kila siku, wakati wa jioni Jack alikuwa anakuja kukaa na marafiki zake wakipata vinywaji na kufurahi kwa pamoja. Lakini marafiki zake walikuwa wanashangaa sana na walikuwa wakijadili kwa nini Jack anakaa sehemu ya mbali sana, yaani anakaa mbali sana sehemu ambayo anaweza asafiri kwa nusu saa au lisaa zima akiwa kwenye gari, na anashindwa kabisa kuhamia jirani na sehemu ya kazi. Lakini ukweli ni kwamba Jack alikuwa akikaa huko mbali kote kwa sababu alikuwa akimsubiri dada yake ili arudi. Kila siku alikuwa akitumia hiyo siku kufikiria dada yake anarudi lini. Basi leo baada ya kuwa amerudi nyumbani, anafika nyumbani anakuta kuna taa zinawaka kwenye chumba cha Ani. Basi anafurahi na kukimbia ndani kwa mbio sana, akijua labda dada yake amerudi. Anafika hapa anamkuta mama yake tu ambaye yuko hapa. Mama baada ya kumwona Jack anaonekana kufurahishwa sana, lakini Jack haonekani kufurahishwa sana baada ya kumwona mama. Mama anamwambia Jack kwamba sasa hivi amehamishiwa hapo nchini Japani kwa ajili ya kazi, hivyo atakuwa na muda mwingi sana kuchukua uangalifu kwa ajili yake. Kwa hiyo asiwaze sana kuhusu swala la kuchukuliwa uangalifu, kwa sababu yeye atamchukulia uangalifu. Jack baada ya kuona mama yake amekunywa pombe tayari makopo mawili, anashtuka sana. Kisha anaenda kwa rafiki yako hapo nje, anamwambia tafadhali, naomba nikae kwako kwa siku kadhaa, naomba. Jamaa anamwangalia kisha anakubali. Anamwambia basi sawa, utakaa kwangu. Anamchukua anakuja kupata chakula kwa pamoja. Anamuuliza, hivi kwa nini hautaki kukaa na mama yako? Jamaa anaelezea kwamba mama yake akiwa naye pamoja, mama yake ashaanza kunywa, basi anamshawishi na yeye anywe. Kwa hiyo wanachukua muda mrefu, mrefu sana kunywa kwa pamoja, kitu ambacho yeye anaogopa kwa kuwa atachelewa kesho kwenda kazini. Hivyo ndio maana amekuja kukaa hapa ili kukwepa zile kero za mama yake za kumfanya yeye alewe pia. Basi siku inayofuata bosi anaonekana kumsema sana Jackie, akimwambia kwani umekuwa mzembe mzembe, unafanya kazi vibaya. Muda huo huo Jackie anapokea meseji kutoka kwa mama yake, meseji mbaya sana ambayo ilionekana kama kumtisha, jambo ambalo lilimfanya Jackie aamue kurudi nyumbani kwa haraka. Alipofika nyumbani, anamkuta mama yake anafunga vilago, anataka kuondoka. Mama anamwambia kwamba sasa hivi anakusanya vitu vyake kwenda kwa ajili ya hilo eneo mpya la kazi ambalo amepangiwa, yaani ataenda kufanya kazi huko. Hivyo anamshawishi Jackie waondoke kwa pamoja Anaenda kumpangia sehemu ambayo atakaa naye karibu na atachukua uangalifu juu yake. Jackie anakataa, anamwambia kwa nini unasema hivyo? Anajaribu kumpinga sana mama yake. Hivyo mama yake anaonekana kutokupendezwa na Jackie kumpinga. Anamwambia kwamba Annie hawezi akarudi tena. Na Jackie baadaye anachukua ile meseji kumuonyesha mama yake kwa nini alimtumia ile meseji. Kumbe ile meseji mama alimwambia Jackie kwamba Annie hawezi akarudi tena kwa sababu inavyoonekana ile siku ambayo mama alimwambia Annie asiondoke na Annie alivyoamua kuondoka, mama alimwambia Annie kwamba kama atajaribu kuondoka basi asije akarudi tena nyumbani. Hilo swala ndo lilomfanya Annie mpaka leo hajarudi tena kwa miaka miwili yote. Hapo ndipo Jackie anavyogundua kwamba kwa nini Annie kwa miaka miwili yote alikuwa mbali, jambo ambalo linamuuzi sana na kuamua kumfokea sana mama yake kwa hasira. Baada ya kuligundua hili, leo Jackie anatembea, anakuja mpaka anapokaa Annie. Anavyofika mlangoni, anataka agonge mlango, lakini moyo wake unamwambia asigonge kwa sababu anahisi kama atamsumbua. Akawa anajifikiria nigonge nisigonge, basi anaamua kuondoka. Akiwa njiani anaondoka, anapishana na mwanaume hapa. Huyu mwanaume anaenda moja kwa moja, lakini anavyogeuka nyuma anakuta jamaa anakuja anagonga pale mlangoni kwa Annie. Anakuja kugundua kwamba labda Annie ameshapata mpenzi, hivyo anaondoka kwa hasira. Anatembea haraka haraka anaondoka. Muda Annie anafungua mlango, anaangalia hivi, anaona figa, yani mwili wa kaka yake. Akaja akagundua kwamba kaka yake labda amemuelewa vibaya. Jamaa anatembea akiwa amechoka sana, anawaza hivi Annie ameshapata mpenzi. Mara ghafla Annie anamuita kaka. Jamaa akiwa hapo chini anasema, mimi nimefurahi tu kukuona unaishi maisha mazuri, hongera. Jamaa akawa anataka kuondoka. Demu akawa anahisi anamuelewa vibaya, hivyo akaja moja kwa moja akamkumbatia, akamwambia tafadhali usiondoke, usiondoke tafadhali. Alikuwa analia sana. Jamaa baada ya kumuona binti analia kwa uchungu, akawa anageuka, akamshika na akawa anataka kumkisi moja kwa moja, hivyo akamchapa busu moja kwa moja bila kujizuia. Baada tu ya kumpiga busu, mara hiyo hiyo jamaa akawa anajisikia vibaya, akaanguka chini. Binti kuona jamaa ameanguka chini, akawa anampima, kumgusa shavuni, anamkuta jamaa ana joto kabisa, anajua anaumwa. Basi akawa anakimbia kimbia mpaka kwa marafiki zake, akawaita marafiki zake waende wakamsaidie. Basi marafiki zake wakaja hapo wakambeba na kumrudisha jamaa nyumbani kwake. Jackie anavyoamka anajikuta yuko nyumbani kwake akiwa mgonjwa. Hivyo basi ananyanyuka hapa, anaangalia macho mbele, anamkuta dada yake. Dada yake akiwa anapika. Dada yake anakumbuka kwamba kipindi ambacho Jackie alikuwa akiumwa akiwa mdogo, yeye hata kama akipoteza hamu ya kula, basi alikuwa akimwandalia aina hii ya chakula na Jackie alikuwa anakula. Alikuwa akifurahia sana chakula hiki. Basi anaonja chakula na nini, vitu kama hivyo. Anakumbuka pia usiku wa jana Jackie alimpiga kisi, lakini hataki kumwambia Jackie leo kwamba jana alimpiga kisi, hivyo anaamua kuvunga. Muda huo huo Jackie anakuja na kumkumbatia kwa nyuma. Basi moyo wa dada ulikuwa umefurahi sana, bidada anafurahi sana ndani kwa ndani. Muda huo huo mara mlango unagongwa, basi unabidi watengane hapa ili watu wengine wasije wakajua kwamba wao wana mahusiano ya karibu kiasi hiki. Basi unabidi watoke nje wakafungue mlango. Binti anaenda kufungua mlango, wakati huo Jackie yuko ndani. Anatoka nje anamkuta rafiki yao. Rafiki yao anataka kuingia ndani, anamzuia. Anamwambia kwamba Jackie anajisikia vibaya sana, hivyo hajisikii kukutana na mtu yeyote yule. Basi bidada anabidi aondoke, anamsindikiza, anatoka nje. Anavyorudi ndani anakutana na Jackie. Jackie anasema kwamba nimeacha kazi. Bidada anashangaa sana, umeacha kazi kwa nini? Anasema nimeacha kazi sasa hivi na mimi nataka niishi mbali kama unavyoishi wewe. Yaani nataka nikae nje ya mji, nisikae hapa ambapo mama yetu ametuachia. Bidada anashangaa sana, kwa nini umeamua kuacha kazi kwenye TV? Anasema kwa sababu tunataka nikaishi maisha yangu. Bidada anashangaa, lakini baadaye bidada inabidi akubali tu na kumsapoti kaka yake. Basi anasapoti maamuzi ya Jackie na kumwambia kama unaenda kuishi mbali na mimi nitaenda kuishi na wewe popote pale utapoenda. Basi ndugu hao wawili baada ya kupotezana kwa miaka miwili, leo wanakuwa pamoja tena kwa pamoja, wanafurahi na ile furaha yao inarudi. Basi siku moja Annie akiwa na Jack, Annie alimuuliza Jack kitu kimoja. Jack, nikikwambia uchague kati unifanye mimi kuwa kama dada yako milele na kunifanya mimi kuwa mke wako milele, utachagua nini? Jamaa kujibu chochote, alimwangalia kisha akamuuliza swali. Vipi kama nikisema kwamba nitakufanya wewe kuwa kama dadangu maisha yangu yote? Basi Annie akamwambia kwamba Kama ukiwa hivyo basi mimi nitaondoka kwenye maisha yako milele na sitoruhusu unione tena. Kisha bidada akanyanyuka na kuanza safari ya kuondoka, akionekana kama hayuko sawa. Mshikaji baada ya kuona bidada anaondoka, basi akabidi amfukuzie nyuma nyuma. Bidada alikuwa anajiuliza sana, kwa nini mshikaji kila siku anajifanya kama mpendi, wakati hata yeye anajua kwamba wote wanapendana sana. Basi mshikaji akaja akamshika bidada mkono. Bidada akawa anafikiria sana, kwani jamaa ananifanyia hivyo? Baadaye akaja akapumzika kwenye kifua cha mshikaji hivi, kabidi amkumbatie kifuani. Bidada basi akawa haelewi afanye nini kutokana naye mapenzi ya kiundugu ndugu, mapenzi ya ndugu wawili, mapenzi ambayo yanamfanya kila siku anaumia, mapenzi ya kujificha. Hivyo akamwambia ndugu yake kwamba amepanga kuacha kazi na aondoke kabisa na ahame mji kabisa. Hivyo akawa anaelekea kwenye kituo cha treni akiwa peke yake. Ghafla jamaa akawa ametokea hapo, akawa anakimbia sana kuja kumzuia, akampiga kumbato, akawa amemkumbatia hivi, na wakaamua kwamba kwa kipindi chochote wakaamua kuhama mji, wakaenda kwenye kisiwa kimoja ambapo watu walikuwa hawajui, wakaamua kuishi huko. Baadaye jamaa akawa amepata kazi kwenye kituo fulani cha magazeti, lakini pia bidada naye akawa anafanya kazi za nyumbani. Hivyo walikuwa wanaishi kwa furaha sana kwa miezi kadhaa. Basi siku moja bidada akiwa kazini kwake alimwona mfanyakazi mwenzake mmoja, mama mmoja hivi akiwa na mtoto wake wakiwa wanacheza kwa furaha. Kisha mama akasema kwamba alitamani sana kama angepata mtu wa kucheza na mtoto wake, lakini kama hayupo basi. Basi bidada akabidi aje pale na kujitolea kusema kwamba yeye atacheza na mtoto. Hivyo kabidi akee na kucheza na mtoto kwa siku hiyo. Wakati anacheza na mtoto akawa anafikiria vipi kama yeye na Jack wakibahatika nao kupata mtoto. Lakini kwa mawazo hayo, wakati huo akiwa anafikiria hilo, akili yake akawa anamwambia kwamba hilo swala haliwezekani. Akawa anajikuta na tabasamu tu yeye peke yake. Basi alivyorudi nyumbani baada ya kuwa amepata chakula cha jioni, yani dinner, akawa ametulia, akaamua amuulize Jack. Jack, hivi utazaa mtoto na mimi? Jack akapigwa na bumbuazi, akawa anamshangaa, akawa amejikuta ameingia kwenye mawazo asipate la kumjibu. Basi bidada akajishtukia baadaye. Yaani wewe Jack hautaniwi bana, nilikuwa nakutania tu. Lakini kiuhalisia bidada alimaanisha. Basi siku ya pili ilikuwa siku ya mapumziko. Jack akaamua kumpeleka bidada sehemu ambayo yeye alipanga kwenda. Basi akamfikisha hadi kwenye pango moja. Kufika kwenye hili pango, Jack akawa anaogopa kuingia ndani kwa sababu pango lilionekana kama linatisha tisha fulani hivi. Basi bidada akabidi aingie peke yake. Ani baada ya kufika ndani akaanza kumtishia kaka yake. Akawa anamtishia Jack, akawa anaita, kaka, usipokubali kukaa na mimi basi kufa, kufa, kufa. Yani alikuwa anaongea kama mzimu hivi ili amtishie Jack. Basi Jack baada ya kuona dada yake anaongea maneno haya, akawa anaogopa labda dada yake anaweza akajifanya kitu kibaya, yani akajitupa hapa hata akajiua. Basi ikabidi amfuate ndani. Baada ya kufika ndani akaona sehemu moja nzuri, aliona maporomoko fulani mazuri sana. Basi wakawa na enjoy hapa. Bidada akamwambia, Jack, kama utojali basi ukae na mimi milele na tufe wote kwa pamoja. Lakini Jack akamwambia watu wanaopendana huwa hawafi, huwa wanaishi kwa amani, kwa upendo na furaha sana. Basi ikawa siku nzuri sana kwao. Basi baada ya safari hiyo, siku ya pili Jack akarudi kazini. Anafika hapa anakutana na bosi. Bosi anamwambia Jack kuhusu habari za msichana mmoja anaitwa Mia. Mia ni mchoraji mmoja mzuri sana, amekuwa akichora kazi nzuri sana, watu ambazo wanazipenda sana. Lakini Mia amempoteza mdogo wake kwa siku kadhaa, hivyo kwa siku hizi hataki kabisa kufanya kazi wala hashirikiani na mtu yeyote yule. Mara nyingi amekuwa peke yake tu akijutia sana kumpoteza mdogo wake na kushindwa kumuokoa mpaka mdogo wake akafa. Lakini kumbukumbu hizo zinamfanya Mia sasa hivi hataki kushiriki katika hizo kazi pia. Basi jamaa akabidi amwambie bosi kwamba anajitoa kwa ajili ya kukutana na huyo binti ili apate njia ya kumsaidia. Siku ya pili anafika hadi nyumbani kwa binti, anagonga lakini hapafunguliwi. Hivyo anakata tamaa na kuamua kuondoka. Wakati anaondoka anasikia sauti ikilia humo ndani kama glasi inapasuka kwa ndani. Hivyo akawa anashtuka, akajua labda binti atakuwa kwenye hatari. Anakimbia mbio na kuingia ndani. Anafika hapa anamkuta binti amelewa, amekaa kwenye kochi. Muda anahangaika kumwamsha, bidada anashtuka hivi anampiga kisi mshikaji. Basi Jack ilibidi amwache Mia hapa na kukimbia mbio kuondoka. Kumbe sababu iliyomfanya Mia akamkisi Jack, alihisi ni mdogo wake. Inaonekana bidada naye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi yeye na mdogo wake kama ilivyo Jack na Annie.
Basi siku moja Ani alimuona Mia akiwa na kaka yake. Walionekana watu wenye furaha sana, wakicheza na kufurahi kwa pamoja. Kitu hicho kikamfanya Ani aanze kuwa na mawazo, akisema kwamba kaka inaonekana anakuwa na furaha sana akiwa na Mia. Ana furaha akiwa na mimi. Akikumbuka kwamba kwa siku kadhaa kakake amekuwa hana furaha akiwa na yeye. Kwanzia ile siku alivyomwambia kwamba anataka azae naye mtoto, lakini kakake alionekana kutokupendezwa. Siku nyingine kakake alionekana kumsifia Mia akisema ni mwanamke mjanja sana. Lakini siku nyingine kwenye sherehe yeye alikuwa na kaka yake. Kakake baada ya kumuona Mia akaachia mkono dada yake na kumfuata Mia. Na leo pia anaona wakiwa na furaha sana, hivyo anahisi kwamba hao watu wanapendana sana. Lakini kitu ambacho alikuwa akijui Eni ni kwamba Jackie alimwachia mkono ili aje aongee hapa na Mia kuhusiana na kilichotokea jana usiku. Basi Mia alionekana kumwomba sana msamaha Jackie akisema kwamba alimkisi kwa bahati mbaya, akihisi kwamba yeye alikuwa ni mdogo wake. Hapo Jackie alitambua kwamba labda Mia naye yupo kwenye mahusiano na mdogo wake kama alivyo yeye na dada yake. Hivyo akawa anahisi hiyo situation ambayo inamkuta Mia ndo situation ambayo inamkuta yeye. Lakini Mia akasema kwamba kiuhalisia yeye na mdogo wake walikuwa sio ndugu wa damu kabisa, na yeye alikuja akalitambua hili baadaye sana. Mia alikuwa akiongea kwa uchungu sana huku akilia. Alionekana kujisikia vibaya sana. Basi bidada hakumalizia hapo. Alisema kwamba kilichomuuma zaidi ni pale ambapo mdogo wake alifariki mikononi mwake yeye mwenyewe. Yaani aliondoka mikononi mwake yeye mwenyewe. Swala hili likamfanya Jack apate na hisia za ajabu sana, akikumbuka kwamba yeye pia na mdogo wake wanapendana hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa anafikiria labda mahusiano yao pia hayana future, ipo siku atakuja kupotezana. Muda huo Ani akiwa anawatazama vile wanavyofurahi, wanavyocheka, akajisemea moyoni kwamba huenda yeye ana nafasi ya kumpa kakake furaha kama anayopata kwa Mia. Hivyo akajikuta akijisemea kwamba labda amwache kakake awe na Mia kwa sababu yeye hawezi akampa furaha. Basi Ani akajikuta anatoa tu machozi hapa akimtiririka mengi sana. Siku inayofuata Ani aliondoka na kuacha ujumbe. Aliacha ujumbe kwamba ameondoka na akimtaka kakake asimtafute tena. Kakake anavyoamka anausoma huo ujumbe, anajikuta akijisikia vibaya sana. Hivyo akawa anapiga simu nyingi sana kwa Ani, lakini Ani hakupokea simu. Siku inayofuata mama yake na Ani pamoja na Jack anafika kwa rafiki yake na Ani na kumuuliza kama ameshawaona watoto zake, maana kwa miezi 4 sasa imepita hajafanikiwa kuwaona watoto zake. Lakini bidada anasema kwamba na yeye hajafanikiwa kuwaona kwa muda mrefu sana, hivyo hata mawasiliano nao hana. Mama baada ya kuwa amepewa taarifa hizo, basi akawa anajisikia vibaya, akaanguka chini na akazimia hapo hapo. Bidada akabidi amchukue mama na kumkimbiza hospitali kwa haraka sana. Baadaye, baada ya kupata taarifa hizo, Ani ilibidi aje hospitali kumuona mama yake. Ndivyo hata rafiki yake naye anamuona kwa mara ya kwanza baada ya miezi 4. Ani baada ya kuja kukutana na mama yake, mama yake alionekana kutokupendezwa pia kwa sababu hakumuona mtoto wake wa kiume hapa, kwa maana ya Jack, kwa sababu mama anampenda sana Jack. Basi leo Ani amerudi nyumbani, ametoka hospitali, amemwacha mamake hospitali, yeye amerudi nyumbani. Anafika nyumbani anahisi upweke sana. Kila kona ya nyumba ameona imetulia sana. Akiangalia kwa mbele anaona kochi ambalo kakake alikuwa anapenda sana kulala, kitu ambacho kinamrudisha kumbukumbu zake na kukumbuka akiwa na kaka yake. Hilo linamfanya anajiongelea mwenyewe. Kaka, kama nisingekuwa dada yako, huenda leo ningekuwa mpenzi wako, sio? Si ndio? Leo Jack anaonekana mtu mwenye mawazo sana kwa sababu ni miezi 6 imepita toka dadake ameondoka na wala hajarudi tena. Hivyo jamaa yuko sawa kiakili kabisa. Leo anatembelewa na rafiki yake. Hivyo wanatoka wanaenda kwenye mgahawa mmoja wanapata chakula. Jamaa anamwambia kwamba anajua toka muda kwamba Jack amekuwa akitembea na dada yake. Jack anashtuka sana kwa sababu hakutegemea kama kuna mtu ambaye atajua hili swala, kwa kuwa kwa miaka yote wao wamekuwa wakificha hicho kitu. Lakini jamaa anamwambia ndio hivyo, wao wanajua toka muda sana. Basi baadaye wanatoka nje. Jackie anamwambia mshikaji wake kwamba huenda dada yake kwa kuondoka alikuwa sahihi. Lakini jamaa anamwambia unahisi kwamba alikuwa sahihi? Unaogopa watu? Jackie basi amebaki anamshangaa jamaa. Jamaa anamwambia katika maisha fanya kile kitu ambacho unakihisi uko sahihi. Kama unahisi uko sahihi kumpenda dada yako, basi mtafute. Jackie anakuwa kama akili yake imeamshwa hivi hivi, anawaza afanye kitu kwa ajili ya dada yake. Hivyo anamshukuru sana jamaa kwa sababu amemwamsha na anamwahidi mbele yake kwamba lazima aende akamtafuta dada yake kwa sababu anampenda sana. Upande wa dada yake leo amekaa hapa na kwa ajili ya chakula na mama yake, hivyo wanataka waandae chakula ili wapate kula. Mama yake anapofika hapa anamwambia kuna mtu mwingine anabidi washirikiane naye katika chakula, hivyo wataungana naye watapata chakula kwa pamoja. Lakini Ani anamuuliza, mimi nilitegemea tutakuwa wawili tu, inakuwaje anakuja na mtu mwingine? Lakini mama anamwambia kwamba tayari amemwandaa mtu mwingine ambaye atakuja hapo, na mtu mwingine ambaye atakuja atakuwa mpenzi wake, hivyo amemwandalia mpenzi mpya, yani amemtafutia mwanaye mpenzi ambaye atakuja kudate nayo. Hili swala linaonekana linamchukiza sana na kumuuzi sana Ani, kwa sababu mama anaonekana hajali kabisa hisia za mwanaye. Ani anaumia sana kiasi cha kwamba anamuuliza mama, hivi mama, ni kwamba kwa nini ulinizaa mimi? Basi mama bila kuwa ana aibu anasema mimi nilikuzaa kwa ajili ya Jack. Yaani inaonekana bi mkubwa alimzaa huyu ili tu amsupport Jack, kwa maana awe anachukua uangalifu kwa ajili ya Jack, kama kumfulia nguo na vitu vingine. Hili swala linamuuma sana Ani. Yaani mama fulani hivi ambaye hajali kabisa. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba mama yake hata hajali hata kidogo kuhusiana na yeye, Ani anaamua kunyanyuka na kuondoka zake kabisa, na anaahidi kutokuonekana tena hapo nyumbani. Basi anapotelea kusikojulikana. Siku inayofuata Jack anafika aje hapo nyumbani, anapewa taarifa kwamba Ani ameondoka na amepotea, yani hajaonekana toka jana. Jack anaulizia, mama anamwambia kwamba ameondoka kwa sababu yeye alikuwa amemtafutia mwanaume ili aje amuoe. Hili swala linamkera sana Jack, yani Jack anaumia sana kupitia hili swala. Anamuona mama yake kama ni mtu fulani mbinafsi sana, yani ajali hisia za mtoto wake. Hivyo anaanza kuongea kwa mama yake kwa hasira sana. Anamwambia mama yake, mama, wewe hujawahi kujali kuhusu Jack, yani kujali kuhusu Ani, haujawahi mpenda toka tukiwa wadogo, unamfanyia mambo ya ajabu, kila kitu unafanya kwa ajili yako tu, hujawahi mjali kabisa yani. Akiwa anaongea, bi mkubwa anakasirika, anamwasha kibao. Baada ya kupigwa kibao, Jack anaondoka zake kwa hasira sana. Basi anaingia mtaani, anapita kila kona akimtafuta Ani, akiita Ani, Ani, uko wapi? Anatembea kila kona lakini hampati. Basi akawa amefika hadi kwenye lile pango ambalo alikuja na Ani siku moja. Anafika hapa anamkuta amelala. Anafika hapa anamgeuza Ani, lakini anavyomshika anamwona Ani amekuwa wa baridi sana, akahisi labda amekufa. Anavyomgeuza Ani baadaye anakuja anaamka. Anaamka anamwambia Jackie, sitaondoka tena kwenda kukaa mbali na wewe, nitakuwa na wewe milele. Jackie anampiga bonge la kumbato na Jackie anaahidi kwamba wataishi milele na hataondoka tena. Na huu ndio mwisho wa chuma hiki hapa hivi. Ulikuwa na mimi ni Nyasa Finest, ni 20 nambari 20, na hapa ni Voca Simulizi. Bye bye.